Mheshimiwa, baada ya hayo na matangazo muhimu ambayo ningependa kuyatoa kabla ya kumaliza shughuli zetu hapa. La kwanza, toka Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kuteuliwa kwa waziri, nilikuwa sijakaa hapa mezani. Nitumie nafasi hii kukupongeza sana. Hongera sana kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais amekupa. Tuko pamoja na tutakupa kila aina ya ushirikiano hapa bungeni. Jingine ni kwamba waheshimiwa wabunge, ratiba ya bunge ambayo tumeitoa inayomalizika tarehe 28 29 hapo bado ni tentative. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi sana. Tunavyokwenda kama mtakavyoona ratiba yetu karibu ni ya tano toka tumeanza mkutano huu, ni kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kurekebisha, kuweka sawa. Kwa hiyo kunaweza kuwa na tofauti kidogo huko mbele tunakoenda, lakini inatoa mwanga wa jinsi ya kufanya kazi kama tunavyoenda. Kwa hiyo kesho tunaye hapa Mheshimiwa Waziri Kigwangalla na baadaye atafuata nishati na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi naye anajiandaandaa huko, watafuatia hivi karibuni sana. Jingine ningependa kusema kwamba nimepokea barua au tumepokea barua ya Bwana John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, akimwandika katibu wa Bunge. Barua hii anasema kwamba tusimtambue Mheshimiwa Cecil Mwambe kama mbunge na asipate stahiki zozote. Lakini barua yenyewe jinsi alivyoiandika ni fupi, niwasomee tu. Anasema Bwana Cecil Mwambe alikuwa mbunge wa jimbo la Ndanda aliyekuwa amedhaminiwa na Chadema. Hata hivyo, mwezi Februari mwaka huu alitangaza kupitia vyombo vya habari kwamba amehama chama hicho. Hivyo basi, kwa mujibu wa ibara ya 7(1)(f) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekoma kuwa mbunge na ameacha kiti chake katika bunge. Kwa hiyo bunge lisiendelee kumpatia stahiki zozote na kadhalika. Sasa namshangaa Mnyika kwa sababu hayo maneno anayosema alipaswa aambatanishe na barua ya Mheshimiwa Mwambe inayothibitisha haya anayosema, hakuambatanisha. Pili, mimi sina barua ya Mwambe ya kusema kwamba kaacha ubunge kwa hiari yake mwenyewe. Na kama ni chama hiki kimechukua hatua, sina viambatanisho vinavyoonyesha vikao halali vilivyofanya maamuzi hayo. Kwa hiyo hii barua haina maana, haina mantiki. Na kwa nafasi hii nichukue nafasi hii kuwaambia wabunge wote na including wabunge wa Chadema na wengine wanaotishwa tishwa huko, msibabaike, msiwe na wasiwasi. Mnaye spika imara, atawalinda mwanzo mwisho. Habari ya ukandamizaji na ubabaishaji hauna nafasi hapa. Fanyeni kazi zenu kwa kujiamini, mmeaminiwa na wananchi, fanyeni kazi zenu, wala msiwe na wasiwasi. Pia nimepata nakala ya hukumu. Spika alikuwa na mwanasheria mkuu wa serikali walikuwa wameshtakiwa na Bwana Tundu Lissu kwenye shauri la maombi kwa Mahakama Kuu namba 42 la mwaka 2019. Nimearifiwa kwamba mahakama imetupilia mbali maombi hayo ya Bwana Tundu Lissu, tena kwa gharama. Kwa hiyo huko aliko ajiandae kulipa maneno huku Tanzania.